الحمد لله على نعمة الإيمان به، والحمد لله على شرف الإسلام له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehema na neema, sala na salam mtume wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Na kisha tuzingatie kwamba tunaishi katika mwezi wa Shawwal, mwezi ambao ni miongoni mwa miezi ya Hija, mwezi ambao umetanguliwa na mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao tulitakiwa tuwe tuna cream, bado tuna malezi na mafunzo na mafundisho ambayo tumeyapata katika mwezi wa Ramadhan. Ramadhan kama inavyosema na maulama ni madrasa, ni chuo kwa wacha Mungu. Wanasoma katika Ramadhani watu mambo mengi mno, wanasoma kinadharia na kadhalika, wanasoma kiamalia, wanasoma katika Ramadhani ruhania, wanasoma kidarasa, wanasoma kielimu na wanasoma kimatendo vile vile, kwa kuwa wanafunga na kuswali na mambo mengine. Mtu yoyote ambaye atautazama umma wa Kiislamu katika mwezi kama huu akatuona hali tuliokuwa nayo, atashangaa kama ataambiwa hawa ni wanafunzi ambao siku 21 zilizopita walitoka katika mwezi wa Ramadhani. Haamini mtu kabisa akiona. Katika Ramadhani misikiti ikifurika na kujaa kiasi kwamba mtu anaweza kusema kwamba hawa ni watu ambao kwamba misikiti ikijengwa mengine mitatu au minne kama huu haiwezi kutosha, kwa sababu watu wengi mno. Watu wakifurika katika sala za mchana, sikwambii sala za usiku, sikwambii za mchana. Ijumaa watu wakiswali mpaka mtaa wa Lumumba wanakaribia kufika. Alfajiri watu nusu nini thuluthi mbili za msikiti mpaka nguzo ya pili pale wanaswali watu. Lakini ala al-asa wal asaf ash-shadid, atakayekuja sasa akaangalia msikiti, akaangalia sala ya alfajiri, wallahi atahuzunika na kujiuliza, aina haula, wako wapi wale ambao kwamba waliujaza msikiti kwa vinderemo na vifijo na vishindo na kuhudhuria sala alfajiri wasikose? Wako wapi leo? Wako wapi wale ambao kila dakika walikuwa wakishika msahafu na kuisoma Qur'an tukufu kwa hima na nguvu nyingi, na kuhakikisha kwamba mtu hapitwi hata dakika moja, bali anaweza kumaliza juzuu mbili au tatu au nne? Wako wapi wale? Wako wapi wale ambao kwamba kila dakika wakimsalia Mtume, kila saa mtu na mkono tasbihi mkononi mwake anamsalia Mtume na anahesabu nimepata kiasi kadha wa kadha wa kadha. Wako wapi watu ambao kwamba walikuwa wakijaza msikiti Kuhudhuria madaris wa majalis ilmi, kutaka kujifundisha na kuuliza masuala mengi magumu makubwa makubwa kwa maulama na kushughulisha maakili za wanachuoni katika masuala ambayo mengine hata hajakuwa bado. Wako wapi? Aina haula? Imekuwa ni kama watu ambao kwamba hawajitambui kile ambacho wanakifanya. Muislamu wa kweli ni yule ambaye kwamba kama alivyosema Mwenyezi Mungu na Qur'ani akimwambia Bwana Mtume, wala al-akhira khairul laka min al-ula, hakika inavyotakiwa kila siku zikienda mbele kwako Muislamu iwe ni bora kuliko siku zilizopita. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Anatakiwa mtu akitoka katika Ramadhani atumie yale mafundisho ambayo alikuwa amejifundisha, na atanabi na kujua kwamba man amila salihan, atakayetenda matendo mema, min dhakarin au untha, akiwa mwanamume akiwa mwanamke, basi wa huwa mu'min, hali yako ni Muislamu. Mwenyezi Mungu anasema nini? Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamhuisha huyu maisha yaliokuwa mazuri kabisa. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna, na tutawalipa ujira wao vizuri zaidi ya vile ambao wamefanya. Aya hii indalla ala shay'in, ikiwa kuna kitu inajuzisha na kuonesha wazi ni kwamba wale ambao kwamba walifanya matendo mema wanatakiwa baada ya amali njema zile, wala najziyannahum, watalipwa akhera, wala falanuhiyannahum, tutawahuisha katika maisha yaliokuwa mazuri. Je, maisha mazuri ni kulala sala alfajiri? Je, maisha mazuri ni kuibuza Qur'ani? Je, maisha mazuri ni kuacha dhikri na mambo mengine? La. Hii ni dalili kwamba tulikuwa ni kama wasanii, tulikuwa ni kama watu tunajilazimisha, tulikuwa ni kama watu ambao kwamba tumeingia pahala kwa kulazimishwa jela, lazima ufanye kitu kama hichi. Ukipata uhuru wako unafanya vile ambavyo utakavyo wewe. Ni msiba mkubwa sana, ni msiba mkubwa sana. Inna min alamati alqabul lil'amali salih, hakika katika alama za kukubaliwa matendo yako mema uliyofanya, alistimrar fi taati, ni kule kuendelea kwako baada ya taa ya Mwenyezi Mungu. Kule ile ndo dalili kwamba umekubaliwa. Ina maana ukijiona wewe Ramadhani kuna mambo umeyafanya, sasa mambo yale huyafanyi tena, hii ni dalili kwamba hukukubaliwa amali zako. Mwenyezi Mungu anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao kwamba wamepigana jihad, ni sio lazima kumuua mtu, ni to strive, ni kuhangaika, kujipinda katika mambo ya kheri, kujipinda kusoma Qur'ani, kujipinda kusali usiku, kujipinda kufanya dhikri, kujipinda katika madarisi. Ukiyafanya haya umo katika jihadi kubwa zaidi, kama Allah alivyomwambia mtume wetu, wajahiduhum bihi jihadan kabira, wapigeni kwa jihadi kubwa kabisa ya ilmu. Ina maana wengi si tumefeli, wengi tumefeli, wengi sana tumefeli, kwa sababu matendo yetu sio yale Ramadhani. Kama tulikuwa ni wasanii mfano wake vile, sasa tumekwenda katika hali ya kawaida, tunafanya yale ambao tunataka sisi. Khutba yetu ya leo ni ya kuonesha baadhi ya wakfa, baadhi ya mambo ambayo Ramadhani imetufungulia na kutukashifu na kuweka wazi kwamba sisi mambo haya tulitakiwa tuwe hivi, lakini sisi tuko hivi. Anatakiwa Muislamu wa kweli azingatie na afikirie bi anna mururi al-ayyam, kwamba kule kuwa Ramadhani imekuja kishindo, tumeingia katika Ramadhani, tunafunga, tunakula daku na siku zinakwenda. Leo mwezi 21 Ramadhani imetoka, hii ni wiki ya tatu sasa hivi tangu Ramadhani kuondoka. Kule kuwa siku zinaondoka, unakuja mchana, unakuja usiku, unakuja mchana, unakuja usiku. Mwenye akili alitakiwa azingatie kwamba namna hii hii ndivyo maisha yangu yanavyomalizika, namna hii hii ndivyo dunia inavyokwisha, namna hii hii iko siku watu watasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, kwa mauti yangu. Mwenye akili Ramadhani ilitakiwa imtanabahishe jambo kama hili. Allah anasema yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar, Mwenyezi Mungu anabadilisha usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana. Kwa kufanya hivi anasema nini? Inna fi dhalika, hakika kwa katika mambo haya kubadilisha, Ramadhani imekuja usiku mchana, imalizika kuja Shawwal, la ibratan liulil absar, kuna mazingatio kwa watu wenye uoni. Ina maana kama hujazingatia kwamba mauti yako inakaribia, wewe ni mtu ambaye hujui unachofanya. Mwenyezi Mungu anasema hivi, la ayatin, Kuna dalili liulil absar, kwa watu wenye uoni wakajitayarisha na siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu. Al-Fudail ibn Iyad ni mmoja katika wacha Mungu wakubwa sana, wakubwa sana, anapigiwa mfano katika kila namna. Siku moja Al-Fudail ibn Iyad alikutana na mtu mmoja aliyekuwa mzee, mtu mzima, ana mvi na ndevu nyingi nyeupe. Alipomtazama huyu bwana akamwambia, ewe mzee, kam umruk au kam madat alaik, una miaka mingapi? Qala situna, akamwambia mimi hapo unaponiona na miaka 60. Al-Fudail rahmatullahi alayhi akamwambia, idhan, kumbe mundu 60 sana anta tasiru ila Allah yushaku an tasil, tambua kwamba muda wa miaka 60 kuna safari wewe unakwenda. Tanabahi, ina maana kama una miaka 30, kama una miaka 40, tambua kwamba kuna safari unatembea miaka 40 mizima unakwenda safari hiyo. Unakwenda safari wapi? Unarudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala, anakuhesabia Mwenyezi Mungu. Tambua Muislamu kwamba siku ulizoishi, miaka yako ndio safari yako ambayo unatembea kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Allah anasema nini? Wa ilaihi turja'un, wa ilaihi turja'un, ay wa ila Allahi saturja'un, kwa Mwenyezi Mungu tutarudi sote. Bas huyu bwana kusema hivi, Al-Fudail alimwambia utarudi kwa Mwenyezi Mungu miaka 60 unatembea, iko siku utafika, tanabahi. Yule bwana akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndio hivyo. Ina maana ananibashiria msiba kwamba nitarudi kwa Mwenyezi Mungu. Al-Fudail akamwambia, ya akhi, atalam maanaha, hivi unajua maana ya maneno aliyosema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, unatambua maana yake? Bwana akasema naam, najua. Akamwambia naam, maana yake nini? Akasema ana abdul lillahi wa ilayhi saarji'u, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na kwake nitarudi. Akamwambia ya akhi, Al-Fudail akamwambia, ndugu yangu, man alima annahu lillahi abdun wa ilayhi yarji'u au sayarji'u falyalam annahu mawqufun, wa man ya'lam au man alima annahu mawqufun falyalam annahu mas'ulun, wa man ya'lam annahu mas'ulun falyu'idda lisu'al jawaba. Subhanallah. Akamwambia ndugu yangu, nasema hivi, umeniambia maneno maana haya, lakini tambua kwamba namna siku zinavyokwenda iko siku utarudi. Maana yake nini? Yule ambaye katambua, kajifundisha, na maana mimi na wewe tumetanabai kwamba siku zimekwenda, Ramadhani imekwisha, tu katika Shawwal, tunatakiwa tutambue kwamba sisi waja wa Mwenyezi Mungu na iko siku tutarudi. Na kwa kutambua maneno haya, anasema Al-Fudaili atambue kwamba iko siku atasimamishwa. Mimi njue, wewe utambue, iko siku utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ukitambua kwa siku tunasimamishwa, tambua vile vile kwamba iko siku utaulizwa kila ulilolifanya. Na kama utaulizwa, tambua na ujitayarishe kuanzia sasa, utajibu nini kwa masuala ya Mwenyezi Mungu. Yule bwana akawa na huzuni kubwa sana. Subhanallah, Sheikh ananipeleka mbali sana, Allahu akbar. Yule bwana akawa na huzuni kubwa sana, akamwambia ya Sheikh, mal hila, sasa hali ndio hii, tufanye nini? Akamwambia hila yasira, jambo jepesi mno. Akamwambia islih ma baqi yaghfiru Allah laka ma baqi wa ma baqi wa mara. Anamwambia kwamba kuanzia sasa tengeneza yaliyobakia katika maisha yako. Islih, tengeneza ma baqi, yaliyobakia. Ukiwa hujajitayarisha kuanzia sasa na kutengeneza maisha yako, unakwenda kaburini, basi ukhidhta au ikhdha bima madha wa ma baki, Mwenyezi Mungu atakukamata na atakuadhibisha kwa aliyopita na sasa. Hii ndugu yangu ni hali yangu mimi na wewe. Tushatanabahi kwamba Ramadhani imepita na siku zinakwenda haraka mno. Sasa tuna siku ya 21 ya Shawwal. Je, tumejitayarishaje kumjibu Mwenyezi Mungu kwa siku tulizoishi na mageuzi tuliogeuka? Na Jibril alimwambia Bwana Mtume, rahima anfu rajulin, ameangamia mtu ambaye kwamba jaatu Ramadhan thumma nsalakha, Ramadhani imekuja ikaondoka, lakini hakusamehewa. Na dalili ya kusamehewa ni kusilihi, kutengenea baada ya Ramadhani, ukawa kama Ramadhani unaishi vile vile. Unaswali usiku, unasoma Qur'ani, unahudhuria darsa, unahudhuria swala zote. Maana yake hii ni alwaqfatu alula Tutanabahi ya kwamba sisi tunakwenda kwa Mwenyezi Mungu, na kwa kuondoka Ramadhani ina maana sisi karibu tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili Ramadhani iliyotufungulia na kutufundisha ni kwamba kumbe katika kufanya ibada kuna ugumu, lakini katika kila ugumu kuna wepesi. Tumefunga kwa dhiki na kuna taabu. Wanakula watu, mwingine anakula anashinda msikitini, anakula maskini chakula cha kidogo dogo tu, wengine usiku atadaku haipati, anahangaika, jua kali, anafanya kazi, taabu moja kwa moja. Lakini kumbe inna ma'al usri yusra. Ndio maana Mtume akasema nini? Walisaimi farhatan, na aliyefunga na furaha mbili. Farhatun, furaha ya kwanza magharibi anapofungua pale, alhamdulillah, anapata chakula kizuri, anakula tende, anakunywa maji, anakata kadha. Furaha ya kwanza. Furaha ya pili, idha laqiya rabbahu, atapokutana na Mwenyezi Mungu wake. Ramadhani imetuonesha kwamba kuna magumu, lakini kumbe mazuri mengi mno yanapatikana katika ugumu ule. Alitakiwa mtu kuanzia sasa atambue kwamba pamoja na ugumu wa ibada, lakini kuna raha kubwa sana. Na raha hii inatakiwa mtu aitambue. Ndio maana wale waliopita kabla sisi wakasema ya kwamba inna fi dunya la janna, hakika duniani kuna pepo, man lam yadkhulha, pepo ambayo kwamba aliyekuwa hajaingia, lam yadkhul jannata al-akhirah, hatoingia pepo ya akhera. Subhanallah, hawa ni watu salafu salih. Sema hapa duniani kuna pepo ni ipi? Hapa duniani kuna pepo ambayo kwamba aliyekuwa hakuionja, hakuonja ladha ya ulimwenguni ya pepo duniani, hawezi siku kuonja ladha ya akhera. Mwingine akasema masakinu ahli dunia, kuna watu wengine duniani maskini na wana dhiki za roho, kharaju minha, wametoka duniani, wama dhaku ahsana ma fiha, hali ya kuwa hawajaonja ile ladha na utamu wa dunia. Qil, akaulizwa ni nini ladha ya duniani, pepo ipi? Akasema alilmu nafi'u, ni elimu yenye manufaa, wal amalu salihu, na matendo mema. Subhanallah, watu wangejua kule kukaa katika darsa, kule kukaa katika majalisi ilmi, ile ni pepo. Na ndio maana kwamba kuna malaika pale wanazunguka na kukuombea dua, Allahumma filla, Allahumma arhamhu, wanakuombea dua wewe, ile ni kama pepo unaambiwa. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi na anasema qala ba'd man dhaka hadhihi al-ladha, kuna wacha Mungu walioonja raha hii ya dunia wamesema hivi, lau alima almuluku, matajiri na wafalme na maraisi na mawaziri wangejua, wa abnau almuluku, na watoto wao, ma nahnu fihi, ya ile raha tulioipata sisi kwa kufunga na kumchana kutwa na kana dhiki na njaa, lakini magharibi kisha kuftari, roho inafunguka, mwili unapata chakula na roho yako inakuwa kwa Mwenyezi Mungu iko wazi, unatamani pale mtu roho itoke, unakuwa watu wa peponi. Ma nahnu fihi, wangejua raha tunaipata, anasema la jaladuna alaihi bisufi, wallahi wangetupiga bakora, maana tunawazidi katika raha tunazipata katika kufanya amali njema. Amali zipi? Wanasema majalisi ilmi, kukaa kama watu walivyokuwa wakikaa, mathalan msikiti wa Mtoro, watu wakikaa katika busati la Mtoro tangu magharibi mpaka tangu la asili mpaka magharibi, watu wametulia kabisa, malaika wanazunguka, Mwenyezi Mungu yuko radhi nao, na hiyo ndio pepo ambao wanasema wale waliopita kabla ya sisi. Hii ndugu zangu ni nukta ya pili ya kutambua kwamba kumbe pamoja na dhiki ambayo unaona unaipata kuna raha kubwa sana ndani yake. Na hii ndiyo pale Mtume alipoashiria aliposema, idha maratum biriyadhil janna, mtakapopita katika viwanja vya pepo, fartau, tulieni, chumeni. Hii dunia kuna viwanja vya pepo? Naam, vipo, ni majalisi ilmu kama tulivyosema. Wakauliza masahaba, ya Rasulullah, wama riyadhul janna, ni nini hivyo vifaa vya pepo? Mtume akasema hilaqu dhikri, ni vituo, ni majalisi, ni vikundi, watu wamekaa wanamtaja Mwenyezi Mungu na kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Hizo ndivyo viwanja vya pepo hapa duniani. Hii tunakwenda kwa nukta ili watu wapate kuzingatia na kuyakamata. Nukta ya tatu ndugu zangu, katika Ramadhani imekuja na kutufungulia ya kwamba al-auradu al-yawmiyya, Nyiradi za siku tuliokuwa tukizipanga katika Ramadhani tukifanya kila baada ya muda, ashhadu an la ilaha illa Allah, ile ule ni uradi maalum unasoma, kila mmoja na hima nao. Kumbe mambo yale yana muhimu sana, muinu litaa, yanamsaidia mtu katika uchamungu, wanasema wa maulama. Na ndio maana dini imepangwa, akiamini mtu anaswali kwa siku swala tano, akifanya hivi, akishakuwa na mali atakuwa atoe mwaka mzima mara moja, atoe zaka. Akifanya hivi atakiwa afunge mwezi mmoja katika mwaka mzima. Akifanya hivi atakiwa ende Maka akahiji mara moja katika uhai wake mzima. Mambo yamepangiliwa. Ndio ile Ramadhani umepangiliwa mpango mzuri sana katika kila sala na baada ya sala. Anatakiwa mtu kwa ule uzoefu wa Ramadhani aendelee nao. Kivipi? Sita Shawwali imekuja, imepangwa na Mtume maksudi ili watu kabla hawajaonja ile kula kula mchana wafunge. Na mtu anaweza kuanza hata leo akafunga na akazipata, hata kesho anaweza kaanza akafunga na akazipata, au akafunga siku tatu kwa kila mwezi. Hii yote ni kuonesha kwamba yeye katika Ramadhani hakuwa msanii, alikuwa anafanya ibada kweli kweli, na ndio maana anaendelea. Vile vile uradi wa Qur'an wengi wameghafilika nao, wirdul Qur'an. Kwa kila siku Ramadhani watu walikuwa wakijipinda wakisema juzu 3, wengine juzu 4, wengine juzu 5, lakini Ramadhani imekisha wameacha. Huu si mwendo wa watu wema wala si mwendo wa masahaba. Mtume mwenyewe alikuwa na uradi maalum kwa katika Qur'an, kama ilivyokuja katika hadithi rawa Imam Abu Daud fi sunanihi an Uwais ibn Hudhaifa radiyallahu anhu qal qadimna sallama, anasema Uwais kwamba alikuja bwana mtume, walikuja kwa bwana mtume wafdin thaqifin wa dhakara alhadithi wa fihi, mtume wanasema bwana alikuwa bwana mtume kila lailatin yatina ba'da al-isha yuhadithuna, alikuwa anakuja kwa hawa jamaa kila usiku baada ya isha na kawa anazungumza. Hadithi ya mtume hiyo Imam Abu Daud. Wa kanat lailatan abta, kuna siku moja mtume akachelewa anil waqfi, ule wakati wake aliokuwa anakwenda. Kama alikuwa anakwenda saa 3 baada ya isha, siku hii ikachelewa mpaka saa 4. Basi fakulna, tukamwambia bwana mtume alipokuja, laqad abta'ta anna al-laila, mbona leo umechelewa, sivyo kawaida yako? Mtume akasema innahu tara alayya juz'i, hakika imenipita sehemu yangu min alquran, katika Quran, fakaritu an ajia hatta atimma. Subhanallah, mtume wa Mwenyezi Mungu, sallu ala nabi, kachelewa katika kwenda kwa jamaa kama kawaida yake. Wamemuuliza nini kimekuchelewesha? Akasema sehemu yangu ya Qur'ani ya kila siku, uradi wangu umenipita, sikutaka kuja kabla ya kutimiza uradi wangu. Je, Muislamu una uradi katika Qur'an? Unasoma kama ilivyo katika Ramadhani? Au una uradi katika kufuatilia timu za mpira, Yanga imecheza lini, imeshinda ngapi? Au una uradi katika kufuatilia mambo ya kisiasa? Au una uradi katika ushindani? Nini uradi wako? Akili yako imefungamanika wapi? Nini kinakushughulisha kila ukiamka? Kichwani kwako kiko nini? Katika kichwa cha Mtume kulikuwa na Qur'ani kila siku fungu lake maalum. Na si yeye tu. Anasema Uwais, saaltu ashaba sallam, anasema nimewauliza masahaba wa Mtume. Uwais anasema nimewauliza masahaba wa Mtume, kaifa yuhazibuna alquran, vipi wanaingia Quran? Qalu 3 wa 5 wa 7 wa 9 wa 11 wa 13 wa hizbu alfasli wahda. Aliwauliza masahaba Mtume, nyie vipi mnaigawa Qur'an katika kusoma? Wakasema wengine siku 3, wengine siku 9, wengine siku 12, wengine kadha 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 kadha. Akasema wa hadha alhadith, na hadithi hii amesema al-Imam Ibn Kathiri, hadithi hii isnaduhu jayyid jayyid. Ndugu yangu Muislamu, fikiria namna gani alikuwa bwana Mtume na masahaba alikuwa namna gani katika kuiendea hii Qur'an na kuifahamu na kuisoma kila siku, hali ya kuwa wao ndio walikuwa na jihadi, wao walikuwa na propagation, yani walikuwa na kazi ya kueneza Uislamu, tablighi, wao walikuwa na kila kitu wanakifanya, lakini maadhalika wana uradi maalum wa Qur'ani. Rudi nafsi yako uiangalie, wewe una uradi gani? Nukta ya nne ambayo itakuwa mwisho katika hotuba yetu ya kwanza, usiwe kama mtu mjinga. Watu wengine wanasema huyo anataka kututukana sasa. Hapana, si mtukani mtu. Nazungumza Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha tattakhidhuna aymanakum dakhlan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma innama yabluukum Allahu bih wala yubayyinanna lakum yawma alqiyama ma kuntum fihi takhtalifun. Mwenyezi Mungu asema hivi: enyi Waislamu, enyi waumini, enyi waja wangu, wala takunu kallati naqadat ghazlaha, msiwe kama mwanamke mmoja ambaye kafanya mambo mengi, kama mtu ambaye anashona kofia ya ule kofia ya kiua anafuma, au anashona nakshi katika godoro anashona hivi, au nakshi katika zulia anashona kwa sindano ile refu kama hivi, anashona labda ishakuwa kama kishali kishakuwa kikubwa hivi, alafu anakamata ncha anavuta prrrr, yote navurugika ile inakuwa uzi. Kashona katumia pengine wiki moja, pengine mwezi mzima anashona ile kwa uzi. Inachosha kwa sababu anainama, anaumwa na mgongo, anaumwa na macho, anaumwa na kichwa, anatumia nguvu nyingi. Ndio maana Allah akasema wala takunu kallati nakhdhat ghaslaha, yule ambaye kafanya mafundo yake min ba'di quwwatin ankatha, baada ya kutumia nguvu nyingi. Ndio mimi na wewe, Ramadhani imepita, umetumia nguvu nyingi sana katika Ramadhani, hazina mfano wake. Amka usiku unafanya kadha, unafanya kadha, kuja msikitini unakesha, unakenda huku, unakwenda huku, unasoma Qur'ani, lakini baada ya muda umeachilia mbali, unakuwa ni upumbavu. Tattakhidhuna aymanakum dakhalan bainakum, Mwenyezi Mungu anaendelea. Kwa hiyo mwenye kufanya hivi ni mtu ambaye kwamba anafanya jambo ambalo halitambui, anashona uzi mzima alafu anakamata ncha. Mwenyezi Mungu anasema anaipurukuchua prrrr, lote lile linakuwa limepuruchuka. Lakini mwenendo wa Muislamu anatakiwa kila ukizidi umri wako na amali zako zizidi. Tuba thumma tuba man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Kwa hakika kafaulu mtu ambaye kwamba kila umri ukuwa mkubwa amali zake zinakuwa njema, mambo yanakuwa mazuri, anatulia zaidi, mambo ya ajabu ya ajabu anayaacha, mambo ya kona kona anayaacha, mambo ya unafiki unafiki anayaacha, mambo ya fitna fitna anaacha, mambo ya gundu gundu anaacha, mambo ambayo anajua kabisa haya hayasaidii, ni ushabiki tu, mambo ya mpira na upuuzi mtupu anaachilia mbali, hasaidii kitu. Tuba, congratulations thumma tuba. Ramadhani imekuja kutukashifu kwa Kiarabu. Kukashifu kwa Kiswahili ni kumweka mtu utupu, kumkashifu manake kumsema mambo yake mabaya, lakini kwa Kiarabu kukashifu manake ni kufungua. Ukisikia mtu kashifa laura au inkishafu laura, manake utupu wake umetufanya hivi, kuondoa kitu katika pahala. Ramadhani imekuja kutuondolea mambo ambayo tulidhani hatuyawezi, kumbe tunaweza. Tunataja ili upate kutanabai. Yako mambo mengi, lakini kwa sababu ya wakati tutaja mambo kiasi ya 7 ili kila mtu ayakamate. Ramadhani imekuja, iktashafa Ramadhan annana nastati'u sawmu kullu yawm, kullu al-ithnain wal khamis. Ramadhani imekuja kutuonyesha kwamba sisi Waislamu tunaweza kufunga kila Alhamis na Jumatatu kufuata mwendo wa Mtume. Tunaweza. Na ndio maana tumefunga mwezi mzima bila kupumzika. Ramadhani imetufundisha hivi. Imetufungulia kwamba kumbe mimi naweza kufunga Alhamisi na Jumatatu, naweza kufuata mwendo wa Mtume, naweza mimi, naweza kuwa mtu wa sunna, naweza. Kile nimefunga mwezi mzima, utashindwa siku tatu, siku mbili kwa wiki. Ukifunga siku mbili kwa wiki ni afya kwako, ni kheri kwako, ni umri tawili kwako, ni dawa kwako, ni mtu wa sunna. Ramadhani imekuja kufungua kuonyesha unaweza, sema hutaki tu. Ya kwanza. Iktashafa Ramadhan, Ramadhani imekuja kufungua ya kuonyesha kwamba kipindi baina al-asr wal maghribi ni kipindi muhimu sana. Maulama ahli ilmu wanasema kwamba ile siku ya saatul ijaba fi yaumil jumaa, si saa ambayo kwamba Allah anajibu katika dua zetu siku ya Ijumaa, ambayo ukisoma tu unajibiwa, ni baina al-asri wal maghrib. Ramadhani imekuja kutuonyesha kwamba mnaweza nyinyi, mmekaa hapa katika darsa ba kila siku mwezi mzima, baina maghribi al-asri wal maghribi, mnasikia darsa majalis ilmu, mnapata faida. Kumbe tunaweza vile vile kukaa pahala katika mwezi wa Ramadhani, katika mwezi wa Shawwal na kusema Allahumma salli wa sallam na kumsalia Mtume tangu alasiri mpaka magharibi. Hapo utaipata saatul ijaba. Na wallahi swala moja ya Mtume ukaipata katika wakati unaotakiwa, wewe minal faizina. Moja tu, sala moja tu basi.
Ukiipata ya Bwana Msallam katika wakati saatul ijaba, anta min alfaizina. Ramadhani imetuonyesha kwamba tunaweza. Mtu akamaliza alasiri akakata tasbihi yake akamtaja Mwenyezi Mungu, unaweza. Hili la pili. Ittadha lana Ramadhan annana nastati'u al-istiqadh qabla adhan al-fajr binisfi saa wa naqumu al-layl. Ramadhani imekuja kuonyesha kwamba sisi kumbe tunaweza kuamka usiku saa 10:30 au 9:30 na kusimama rakaa tatu za witri, tunaweza. Na ndio maana tulikuwa tukiamka alfajiri tukila wali kwa sababu ni daku. Tunakula wali katika Ramadhani, tunaamka usiku unakula daku. Kumbe unaweza katika kuamka usiku ukaswali rakaa tatu, unaweza. Hey, Ramadhani imekuja kuonyesha kwamba wewe unajiregeza bure, unaweza alfajiri kuamka kila siku ukaswali rakaa tatu witri na kusubiri swala alfajiri. Hili jambo unaliweza, Ramadhani nzima umelifanya. Hili jambo la tatu. Jambo la nne, ittadha lana Ramadhan. Ramadhani imekuja kutuonyesha annana nastati'u sala, kwamba sisi tunaweza kuswali 12 raka, rakaa 12 katika siku moja za sunna tunaweza kuswali. Na ndio maana Ramadhani tukiswali rakaa 20 tena kwa himma, tena kwa himma na juhudi kubwa, wala hatuchoki, rakaa 20 tunaswali. Huku Mtume anatuambia hadithi ya Imam Muslim, hadithi ya Ummi Habiba Ramla binti Abi Sufyan, anasema mke wa Mtume, Mtume kasema man salla fil yaumi, atakayesali katika siku moja rakaa 12, Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba peponi. Subhanallah. Sisi tukisali 20 katika Ramadhani, achilia mbali kablia baadia, zile 20 za sunna tunaziweza. Katika kula mchana 12 zinakushinda. 12 mara nyingi tunazitaja, rakaa 4 kabla dhuhuri, rakaa 2 baada ya dhuhuri, 6 hizo, rakaa 2 baada ya maghribi, 8 hizo, rakaa 2 kabla al-isha, rakaa 2 baada al-isha, zimekuwa ni 12. La, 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 la. Rakaa 2 baada al-isha wa rak'ataini vile vile rakaa 2 kabla subhi, rakaa 12. 4 kabla dhuhuri, 2 baada dhuhuri, 6, 2 baada al-maghribi, 8, 2 baada ya isha, 10, 2 kabla alfajiri, 12. Ukiswali hivi, Mtume kasema hadithi ya Imam Muslim, wewe unajengewa nyumba ya peponi. Tunaweza. Tunaweza sana. Ramadhani imetuonyesha tunaweza. Hili ni jambo la nne. La tano, Ramadhani imetufundisha ya kwamba tunaweza sisi muraqabatullah, kuamini kwamba Mungu ananiona. Tunaliweza sana hii. Kwa hiyo unakuwa huwezi kwenda kazini, huwezi kwenda kuiba kwa sababu Mungu anakuona. Umejuaje? Ramadhani nzima imefika, wewe hujala kitu, unaweza kuingia msalani kule, unajua Mungu ananiona, siwezi kunywa maji. Chumbani nyumbani kwako kuna friji, huwezi kula matunda. Huwezi kula juice hapo nje kwa sababu unajua Mungu ananiona. Mungu anakuona mpaka katika muda wa Shawwal. Ramadhani imekuonyesha unaweza wewe kuona shuur muraqaba, kujua Mungu ananiona. Unajua hivi Mwenyezi Mungu asema nini? Inna rabbaka labil mirsad. Mwenyezi Mungu anakufocus, anakuangalia. He is watching you. Katika Ramadhani ulilijua hili, na ndio maana siku moja hujachiti ukasema leo nitakula watu hawajui. Hapana, unajua Mungu ananiona. Mungu anakuona katika Shawwal vile vile. Mbona hutaki hii? Subhanallah. Ramadhani imetufungulia mambo mengi. Jambo la sita, Ramadhan imetufungulia annana nastati'u an najida liqira'ati alwaqti waqtin baina kulli salata baina kulli inshighalatina. Kumbe tunaweza kupata muda wa kusoma Qur'ani pamoja na kazi zetu zote. Ramadhani kila kuingia msikitini mtu anasoma Qur'ani. Kumbe inawezekana sana, sio kwamba mtu uko dukani kazi imeshika mimi hapana. Mbona Ramadhani ukisoma juzuu 2 3 4? Kumbe unaweza wewe kwa siku moja juzuu moja unaweza, ala akali unaweza mwezi mzima ukana msafu unaweza. Ramadhani imekuonyesha unaweza. Hili ndugu zangu la sita. La saba, la mwisho, Ramadhan iktashafa ittadaha lana, imetufungulia annana kwamba nastatii, tunaweza qadau ayamina duna musiqa wa duna alqila walqal. Ramadhani imetuonyesha kwamba sisi tunaweza kuishi na katika maisha yetu bila ya mziki, tunaweza, na bila ya hii maskani za kusengenya sengenya watu, maskani za mipira na upuuzi mtupu, tunaweza sisi. Na ndio maana mwezi mzima mtu ukimwona ana headphone masikioni anasikia Qur'ani, yule pale yuko Sudaisi anasoma Qur'ani, pale kuna Muaiqi anasoma Qur'ani, yule anatamal Qur'ani. Lakini katika za mchana ukimwona mtu na headphone, Hapo kuna majimbo tu, mambo ya kidunia tu, mambo ya kidunia tu. Ramadhani imekufundisha unaweza wewe kuishi bila mambo haya, kuishi bila bishuga, kuishi bila nini, haya mambo ya miziki, unaweza kuishi bila mambo haya wewe. Na Al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi amesema katika maneno yake, la yajtami'i fi qalbi abdin mahabbatu shaitan wa mahabbatu arrahman. Anasema katika moyo wa mja haviwezi vitu viwili kufungamana pamoja, mahaba ya mambo ya kidunia, mashetani, maanake miziki na mambo mengine matarabu, pamoja na Qur'ani, havikai pamoja. Chaguo moja. Ramadhani imetufundisha unaweza wewe, unaweza sana. Nasalu Allah as-salam. Ayuha al-ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala ya'murukum bi amri bada fihi bi nafsi wa thanna بالقرآن القدسي وثلث بكم وقال في ذكر الحكيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بسم من العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة الجدير. اللهم احفظ إخواننا أهل السودان، اللهم احفظهم، اللهم احفظ دينهم وأمنهم، اللهم احفظهم دينهم وأمنهم وأبدانهم وأرواحهم وأموالهم وأهليهم وأولادهم. اللهم اطفئ الفتنة بينهم، اللهم اطفئ الفتنة بينهم، اللهم اطفئ الفتنة بينهم، وارزقهم التآلف على الحق يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات لا يحمل الأموات. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وعن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم.